Mila na desturi za Kiafrika inaaminika kwamba watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Lakini sivyo kwa mamia ya wazazi ambao binti zao bado ni wanafunzi na wamepachikwa mimba. Utafiti uliofanywa na shirika la kimataifa la afya ya uzazi ICRH likishirikiana na Wizara ya Afya nchini unaashiria kwamba kaunti ya Bungoma ni miongoni mwa kaunti zenye idadi kubwa ya mimba za mapema. Faith Naliaka na Grace Nafula ambao walimaliza mtihani wa KCPE ni wajawazito. Wakati wenzao wakitarajia kuendeleza masomo yao, wawili hawa watalazimika kusalia nyumbani na kuwatunza wanao. Mary Muoki alizungumza nao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Na miaka 14 nimefanya darasa la nane. Nilikuwa na rafiki yangu mvulana, nilikuwa na rafiki yangu, sikuwa nimejua kama nimeanza miezi. Venye nilienda kwa miezi alafu nikaenda nikalala na yeye na najipata na hii shida, hata sikuwa nimejua.
Hayo ni matamshi ya kutamausha ambayo wazazi wengi wamelazimika kukabiliana nayo. Taarifa ziligonga vichwa vya habari zikiwa kuhusu mamia ya wanafunzi wanaopata mimba za mapema. Ikambidi waziri wa elimu Amina Mohamed kuitisha mkutano wa dharura kuangazia swala hilo.
The number has been rising, and that's a bit complicated and worrying, I think, for us as parents and as leaders in our country, because these children should actually be in school. They should not be in hospital nursing young babies. They are children themselves. They are babies themselves. So this should not be the case. And I think that all of us need to self-reflect and really think seriously about what is happening in our country, how we are not protecting those that God gave to us to protect.
Naliaka ni miongoni mwa wanafunzi walionaswa katika mtego huu wa mimba za mapema. Alipachikwa mimba hii na kijana mwenzake ambayo yuko katika kidato cha pili. Kinaya ni kuwa wakati mwenzake ataendelea na masomo, yeye atakuwa nyumbani. Hatua chache tunapatana naye Grace Nafula aliyemaliza mtihani wake wa darasa la 8 KCPE. Darasa lake lilikuwa na wasichana wengine watatu walioshika mimba za mapema mwaka huu.
Nilifanya class 8 kwa 15 years. Sasa mimi ni mjamzito. Kuna kijana mwenye tulikuwa na yeye marafiki, ndiye alinipatia huu mzigo na ni ya miezi 6.
Nafula na Naliaka ni miongoni mwa maelfu ya wasichana ambao wanajihusisha na ngono kila siku bila kufahamu kuwa wamo katika hatari ya kupachikwa mimba za mapema au magonjwa ya zinaa. Huu mchakato mzima kuhusiana na mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi ukizidi kuzua hisia tofauti, wahudumu wa afya wamesema ipo haja ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wana haki ya kupata dawa za kupanga uzazi. Violet Masinde ni muuguzi katika hospitali ya wilaya ya Sirisia. Anasema idadi ya wasichana wanaotafuta dawa za kupanga uzazi imeanza kuongezeka.
The minimum age we have seen is 14. They come on daily basis, though most of them we get when we go outreach outside the facility. They have been coming between 14 and 19. There are very many. That is the gap that we have, very many of them.
Wataalamu wa afya wameonya kuwa maisha ya wasichana wanaopata mimba za mapema yapo hatarini wakati wa kujifungua, kwani miili yao haijakuwa tayari bado kupata mtoto. Mary Muoki, KTN News.